Unaniambia unataka nini na nini vile?
Unajua mimi maisha yangu jua ni magumu sana. Lakini mimi nina mke unajua. Lakini kama utakuwa tayari kunisaidia, mimi nipo tayari. Nipo tayari kuwa na wewe.
Sasa mke, maisha magumu yote ya nini? Ongea na mimi. Mimi ndio sugar mami mwenyewe. Ongea na mimi vizuri.
Kweli.
Hayo mambo madogo sana.
Kwa hiyo utanisaidia chochote ninachotaka.
Chochote unachotaka.
Kwanza utakuwa tayari kunipangishia nyumba, utakuwa unalipa wewe kodi?
Hayo mambo madogo sikupangishii. Mimi nakujengea.
Kweli? Utaridhika kabisa mimi na mke wangu tujengee?
Wewe ridhika na mimi, si umeridhika na mimi?
Mimi nimeridhika naye kama utanifanyia hivyo vitu.
Ridhika na mimi, ina maana mimi nakujengea wewe nyumba.
Kweli?
Utaishi na familia yako. Lakini wakati huo uko na mimi.
Ah, sawa, haina shida. Mimi nipo tayari.
Sasa wewe sina masharti yako.
Ndio.
Na mimi nataka nikupe masharti yangu. Utakubali?
Nataka niasikize masharti yako kwanza, hapo nitakwambia.
Masharti yangu mimi nataka usiku mzima niwe na wewe mpaka kesho saa 10 jioni ndio naenda kwa mkeo.
Yaani unamaanisha kwa mke wangu nakaa masaa 3 tu?
Ndio.
Ina maana saa 1?
Hey.
Ina maana saa 10 mchana. Kwa mke wangu labda nafika labda saa 11 jioni, saa 12, saa 1, saa 2 niwe kwako.
Ndio. Utakubali hayo masharti?
Mke wangu nitamwambiaje?
Wewe ni mtoto wa kiume.
Nimepata wazo. Kama utanijengeshea hiyo nyumba, ile nyumba nitaambia kwamba nimechukua mkopo kazini kwangu. Ina maana mimi nitamwambia kwamba mke wangu nafanya kazi na kazi inayonipa ubizi ndio hii hapa. Nitakapokuwa kwako kwa muda wote huu, ndio ndo kazi yangu. Alafu mimi hapa nitamwambia kwamba natumikia kazi niweze kufanyaje kurudisha pesa ya nilonunulia hiyo nyumba. Mimi napenda kuharibika kitu.
Okay. Okay.
Sasa usiku mzima tunakuwa tunafanya nini?
Kwani haujui? Wewe ukubwa wote huu? Hujajua tu.
Maana wewe ni muda mrefu usiku tushinde wote. Kuna agenda gani hapo?
Haujui.
Anifahamishe sasa, nifahamishe.
Tunapumzika tu, tuna relax. Tunakunywa, Tunapumzika.
Tunakunywa nini? Tunakunywa nini? Mi kama ni pombe mimi situmii.
Hautumii.
Situmii.
Basi hata juisi. Ila nimependa idea yako ulomwambia mkeo. Nimeipenda sana.
Sawa sawa. Yaani kuhusu uongo tu hapa. Kwenye uongo niko vizuri.
Sawa.
Ndio.
Sasa umesema pombe huwezi kunywa.
Pombe situmii.
Ushawahi kwenda kwa Bakhresa kununua nani? Juisi ya nani? Ya ukwaju.
Kwa Bakhresa? Kule sio naenda watu wenye hela zao, na mimi maisha yangu nishakwambia hata kupata tu ugali, yani kula tu ugali bila mboga. Hiyo hela mimi nakosa.
Sasa mimi nitakufundisha. Mimi ninachotaka uwe tu unanilamba tu ukwaju wangu.
Kwani wewe pia unauza ukwaju?
Si nitakufundisha.
Una ukwaju wewe? Unauza?
Ndio, nitakufundisha.
Kulamba ukwaju? Haya, unajua mdomo wangu hapo ushaanza kuchachuka, unajua ukwaju ni kitu fulani hivi kina mshamsha mdomoni yani kama wanavyoona bungo.
Nikwambie kitu. Kila kitu kinahitaji mafunzo.
Ndio.
Kama hujui, unafundishwa tu. Na ukifundishwa unajua. Kwa hiyo hapa umefika.
Sawa sawa. Yaani kama unavyoona mtoto anavyoanza kutambaa vile.
Ehe.
Ataanza kukaa, kutambaa na kutembea.
Ndiyo, mimi nitakufundisha vitu vingi.
Kazi ndogo hiyo. Kazi ndogo. Ukwaju wako nitalamba.
Kweli.
Nitalamba ukwaju.
Nitakupenda wewe sana.
Kweli. Na mimi nitakupenda pia.
Nitakupenda, sikuachi.
Kama utanifanyia hayo mambo,
Yaani sitakuacha.
nitakupenda sana. Nyumba njengea nyumba nitaacha maisha kupanga panga.
Nyumba nitakujengea. Unasikia? Wewe usijali.
Ndio.
It means umeshaniambia kwamba wewe unaweza kulamba ukwaju. Kwa hiyo mimi wewe usijali, yote nitakufanyia mahitaji.
Sasa kweli.
Nitakubeba, nitakuogesha, nitakuvalisha kama mtoto, nitakulea kama mtoto anavyolelewa.
We. Jamani, unanichanganya unajua. Yaani leti kama Dar es Salaam hii wangepatikana mashuga mami kama nyinyi 10 tu, hata vijana wangeacha kukabakaba.
Usijali, hapa umefika.
Kweli.
Hapa umefika. Basi baadaye.
Sawa.
Ondokeni wote.
Kijana, naomba namba yako ya simu.
Naam. Namba yangu ya simu?
Tuko na chati. Andika namba. Ndio hii.
Ndio hiyo.
Nikuulize swali. Labda una mke?
Mimi mke? Hapana, sina mke.
Oh! Asante Mungu. Una mke? Utakubali mimi nikulee?
Tulia kwanza. Mimi mamangu aisha nilea na ameniruhusu nitembee. Unanilea vipi sasa? Umri wote huu unanilea vipi?
Mbona unakuwa kama mshamba na wewe? Sio kulelewa hivyo unapojua wewe. Wewe msukuma nini?
Sasa mimi ninavyojua kulelewa, najua una mtu unamlea kwenye mikono hivi kama watoto wachanga wanavyolelewa. Sasa wewe unanilea vipi?
Mimi nitakuonyesha jinsi nitakavyokulea.
Ah, jamani, mguu wangu jamani, mbona unautomasa hivyo?
Nitakulea. Wewe wapi?
Hebu ongea kwanza, shida yako ni nini? Maana umetaka namba nimekupa. Mbona unasema masuala ya kulelewa?
Mimi shida yangu nataka nikulee.
Wewe bado uko kwenye ile mada ya kunilea.
Na venye kukulea nitakuonyesha jinsi nitakavyokulea, nitakufundisha. Wasiwasi wako uko wapi?
Sasa utanifundisha nini wakati mimi mwenyewe ninajua kulea? Kama ni kulea mimi mwenyewe najua kulea. Mamangu nimelea wadogo zangu mimi. Eti anataka kunilea.
Hebu kubali bwana. Kubali mimi nikulee.
Mkono huo mama.
Kubali mimi nikulee.
Unanilea vipi sasa?
Nitakujengea nyumba. Nitakununulia gari nzuri ya kutembelea. Alafu utaona jinsi sasa nitakavyokulea kama mtoto.
Mama. Hii. Kweli shetani akitaka akikukosa kwenye vitu vyote anakuletea wamama kama hao. Hivi mimi kabisa nitembelee gari.
Ndio, nakununulia gari.
Nitembelee makalio na nyumba.
Na nyumba nakujengea.
Huko ndo kulelewa.
Sasa ndo nakufundisha jinsi ya kulelewa sasa.
Kumbe kulelewa ndo hivyo.
Ulikuwa hujui?
Yewagamwa. Nilikuwa sijui kwa kweli.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo tulia na mimi.
Kwa hiyo shida maalum ni ipi?
Shida maalum mimi nilikuwa nakuhitaji.
Unanihitaji? Unanihitajije?
Nakuhitaji nikulee uwe kama mpenzi wangu.
Oh. Kumekucha sasa hivi ni lazi.
Hizi ni lazi. Yaani wewe mpenzi wangu mimi.
Kwani kuna shida gani? Kuna shida gani?
Ah! Au mzimu.
Huko dunia ngapi?
Hata niwe dunia ya 700 huko. Yaani wewe mama, wewe ni kama Mgiriki tu. Wewe yaani uniwezi, wewe ni Mgiriki. Yaani unaniahidi vitu vizuri vizuri, kumbe eti unioe, eti nikuoe, utanijengea nyumba, utanijengea sijui magari, sijui magari kweli hayajengwi. Utaninunulia magari nipande niwe natembelea makali. Kumbe unataka unioe.
Ndio, kuna shida gani? Wewe unataka ukabebe zege huko, uchubuke, cheki ngozi yako ilivyokuwa nzuri.
Ah,
Uende ukachubuke huko.
mimi kwa kweli sio mtume kwamba nitamuoa Bi Fatuma.
Kalia kiyoyozi. Mimi nimekuelewa.
Ah, hapana.
Kalia kiyoyozi.
Kiyoyozi nakitaka, lakini sasa mimi mamangu akijua nimeoa, wewe unamzidi hata mamangu ukubwa.
Hilo ndo tatizo. Hapa mjini. Kwani unafikiri hapa ni Mkuranga? Wewe wa wapi?
Umeongea Mkuranga, unajua kule Mkuranga kuna baba yangu. Baba yangu mdogo na yeye kaoa mwanamke kubwa. Kumbe hivi vitendo vinaendana na ukoo.
Shida iko wapi?
Kwa hiyo gari lipo
Gari ipo, mimi nitakujengea nyumba. Kwanza utakujengea.
hapo kwenye nyumba sasa.
Nikishakujengea na kununulia gari ya kutembelea. Shida iko wapi? Akaunti kama yote itasoma.
Ah! Hadi akaunti za benki.
Sasa nashangaa wewe sasa unataka kujirudisha nyuma.
Kwa chanzo chote ni kamba yangu ndo nataka wewe. Asante mama kwa kunipiga mwino.
Mimi nimekuelewa kijana.
Unajua mimi nachojua hakuna baba mwenye gari, najua kuna baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi ukijengea nyumba, mimi sikai humo. Mimi napangisha. Kwa hiyo wewe unataka nikuoe wewe.
Ndio.
Ah. Basi nitaongea na mama.
Mamako simwambie.
Sasa mama atakujuaje wewe kama mimi sijamwambia?
Mamako simwambie kwanza. Haya mambo tunafanya kwanza wewe na mimi.
Kwa hiyo tumfanyie surprise.
Ya surprise tu.
Mama nimeleta mke anamuona hey, amemzidi umri.
Mimi surprise tu. Simwambie mtu yoyote yule kwanza. Siri yetu wewe na mimi.
Ah, siri. Basi haina shida. Mimi kama ni siri, mimi nitaiweka hiyo siri.
Sawa.
Lakini mimi nakupa kitu kimoja, nakupa sharti moja. Mimi nitakuoa, lakini hatufanyi kitu.
Sasa tusifanye kitu kwa sababu gani?
Mimi sasa nafikia na umri wao, mimi nitategemea mtoto kwako.
Watu siku hizi wanazaa mpaka vibibi vizee.
Ah.
Wewe uko dunia ngapi nikwambia hii sayansi na teknolojia?
Bibi kizee anayezaa ni mbuzi tu na kuku.
Haya maisha sasa hivi ni sayansi na teknolojia. Hata mimi napandikizwa mbegu na ninazaa vizuri. Sasa hivi
Sasa wewe una umri huo ukizaa mtoto anakuwa anafananaje?
mimi unaniona mimi ni wakulea. Mimi ninakaa na wafanyakazi. Hapa patajia wafanyakazi kama wote wa kunilea mimi na mwanangu.
Eh?
Pesa ninayo na shida gani? Mjengo ninayo na shida gani? Mbona limetimia?
Basi haina shida, mimi nimekuelewa. Basi
Tulia.
sitende sasa ukanionyesha kimiliki.
Twende, mimi haina shida, ni wewe tu mwenyewe naona bado kama hujiamini. Jiamini bwana.
Ah, mama atafurahi.
Hapa mjini, jiamini.
Mama, tumekuja leo tunapata na nyumba.
Wewe vipi kijana? Jiamini. Twende. Twende nikuonyeshe mambo. Ngoja kwanza nimpigie simu yule mtoto. Halo? Hey, mambo. Uko wapi? Unaweza ukaja hapa nyumbani mara moja? Ah, njoo basi faster mwanangu. Njoo mara moja. Ule muda naona umeshafika. Sasa je? Aya, njoo basi. Nakusubiri.
Sawa, we njoo. Mimi nipo nyumbani muda wote mbona? Ah, njoo sasa hivi. Nimekumisi hatari. Ndiyo, njoo. Sawa. Ehe, mambo yangu yameshatiki. Huyu ndio mtoto ninayemtaka. Nampenda hatari. Leo mbona hapatoshi hapa? Ndio maana nakupendaga.
Hata mimi.
Yaani uko faster. Nimepita sasa hivi nasema ndio, uko faster sana.
Kama gari la mwendo kasi. Ndio.
Karibu.
Asante. Sasa ile nyumba ulioniahidi vipi? Maana kama asali nishalamba. Ukwaju. Hata sisi nilikuwa nalamba asali, ukwaju. Nimelamba ukwaju mpaka ulimi na hiso nataka kuchubuka.
Hilo ndo linakuchanganya wewe. Hilo ndo linakuchanganya. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Ah. Kuna nini kingine unaniahidi?
Wewe unataka kipi? Wewe unataka dunia nzima? Sema, unataka nini?
Mimi nataka maisha, nataka maisha.
Unataka maisha?
Mimi maisha yangu magumu.
Basi usijali. Hapo umefika.
Ukwaju kama ukwaju nishalamba. Au nataka nilambe nini kingine?
Umefika hapa. Hapa umeshafika.
Mitalo mimi sitaki kusafisha.
Na mimi uko sitaki.
Kweli.
Aha. Wewe unataka mimi nikwambie kitu kingine kipi yani?
Mimi nataka mali, nataka maisha.
Ah, wewe. Hapa bado mambo yenyewe kwenda ndani. Twende tukaendelee na game.
Nikalamba ukwaju tena?
Ndio. Kwani hupendi?
Ulimeonyesha toka vidonda huo.
Wewe hupendi?
I say.
Twende ndani bwana.
Ah, bwana.
Tukaendelee na game.
Mimi je bwana, ulimi unauma.
Wow. Njoo baba, na wewe ni wangu. Njoo.
Na huyu pia?
Njoo.
Mimi ni wako.
Wewe umelamba lolo? Na huyu pia? Ah, I say tupo wengi kumbe.
Ah. Wewe usiwe na pressure, achana naye huyo.
Ah.
Mshamba tu.
Hapana.
Baba, gari na nyumba baba. Tumeahidi kutembelea makalio baba. Tunatembelea makalio. Na wewe baba upo? Ah, we mama kiboko utatua. Gari zilitaki.
Njoo. Mshamba tu.
Hapana. Hapana kwa kweli.
Mbona mwenyewe hata hajajiamini kaondoka. Angekaa hapa. Kama mwanaume kweli.
Hapana. Hapana.
Lakini kaondoka. Njoo bwana.
Oh, utatuua.
Kwa hiyo hutaki.